Mirindimo inaanza tena magharibi mwa Kenya. Ukiwa mvulana wa jamii ya Wabukusu kumewaka moto. Pia kuna pombe ya bure. Lakini ngariba wanaowapasha tohara wavulana hawa eti kuna vitu wamekatazwa kula msimu huu.
Hiyo ndiyo sherehe tulipitisha. Na tukianza kutayarisha vijana wetu, huwezi kufanya ngono kwa sababu watoto wetu hawatapona.
Tukirejea kidogo, ilimbidi jamaa mmoja amkimbilie hakimu baada ya polisi kujaribu kumkamata nje ya mahakama.
It's embarrassing to try to push even me as a council. They push me out here.
Lakini mbunge Raphael Wanjala anasema mwanaume ni jela.
Unajua mambo ya jela, ukiwa mwanaume usistuke. Mimi nilishikwa hata India.
Naam, hebu tuchukue mapumziko mafupi. Na kwenye kaunti ya Nairobi, Gavana Mike Sonko amekuwa eneo la South C akifanya mambo.
Sasa tuanze kazi ile imetuleta. Ukuta iende chini. Bulldozer iende.
Muda mchache baadaye mawaziri wake wakakiona cha mtema kuni eneo la Kangemi. Eti madawa hayapo hospitalini na waziri ni mtalii.
Nawapatia siku 14 mu explain kwa nini hakuna dawa kwa hospitali za Nairobi. Tumeelewana? Na hizi siku 14 zikiisha, mja leta proper explanation, mtaenda nyumbani.
Ukiwa mwanaume usistuke. Mimi nilishikwa hata India.
Alafu hapa mnanishika mnaniambia ni aibu governor usiongee, ni aibu governor usiongee. Kwa ndani kabisa.
Ukiwa mwanaume usistuke. Mimi nilishikwa hata India.
Na kwa Wakenya wanaojifanya eti hawajui Kiswahili,
Kwa kumaliza maneno yangu, ningetaka kuhakikisha kwamba sisi Wajapani wote tuko pamoja na wananchi wa Kenya.
Mark Namaswa, Mirindimo.